Yes, karibu sana. Tumewacha mbali ndiyo kauli ambayo inaendelea kusambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Nikukaribisha sana mwanafamilia wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Karibu uweze kuungana na sisi ili kusudi tuweze kuzitizama habari mbalimbali ambazo zimeweza kuenea zaidi, ambazo zinazungumziwa zaidi, ambazo ni trending zaidi kuanzia kwenye mitandao ya kijamii pamoja na sehemu zingine zote. Sisi kama Mashwishwi TV tutahakikisha tunazitafuta na kisha kuzisogeza kwako popote pale ulipo mwanafamilia. Hakikisha unabonyeza ile button ya subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. Make sure una subscribe kwa kubonyeza button hii hapo chini ya video ambayo unaitizama hivi sasa. Yes, siku ya jana zilitoka timu tano Afrika, Club of the Year Men, yani timu za wanaume tano ambazo zimeingia top 10 kugombania ile CAF Award mwaka 2023. Ni timu tatu pekee ndizo ambazo zinaoneshana na kuoneshana misuri kuwa wao ndio magiant kwenye upande wa wanaume. Timu hizo tano ni USM Alger, Al Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns. Lakini kitu kingine ambacho kimewashtua watu ni Dar es Salaam Young Africans kuingia kwenye timu hizo tano bora barani Afrika kupambania tuzo ya timu bora barani Afrika. Ali Kamwe anasema tumewaacha mbali sana. Ni kawaida kwa watani hawa wa jadi kurushana maneno na kuchekana na vitu kama hivyo. Yes, this time Simba ni kama vile wameakanyaga, kwa sababu unaweza kuona namna ambavyo matukio yameenda. Wamekula tano, mara Diarra kaingia tuzo za kipa bora, mara hivi mara vile. Yani kumekuwa na muunganiko wa matukio mbalimbali ya kisoka ambayo yamekuwa ni mazuri tu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans na sio kwa Simba Sport Clubs. Yes, unaweza kuona namna ambavyo siku ya jana tena hicho kimeweza kuhappen. Ali Kamwe amerusha dongo kwenda kwa watani zake wa jadi, yani wapinzani wao ambao ndio wapinzani wakuu kwenye upande wa soka la hapa Tanzania, NBC Premier League. Yes, amesema tumewaacha mbali sana, lakini wadau wengi wamekuja kucomment kwenye hiyo kauli kuonesha kuwa wanamuunga mkono kiasi gani. Anasema huyu anasema original, anasema sana yani, na hii ndio sababu ya wao kutuchukia. Anasema hii bango liwekwe pale Tabora. Anasema hili bango tuweke pale mtaa wa Kongo kwenye jengo la Infinix karibu na bajaji za walemavu. Anasema haya na hizo ulizeni kuwa Yanga kafikaje hapo, hao wote ni mabingwa. Hapo kuna bingwa wa CAF Champions League, CAF Confederation Cup na AFC, ni African Football League. Mamelodi tulikuwa tunamtaka huyo hapo, wakubwa tupo pale 5 tunapiga story not. Waliotoa taarifa jana hakukurupuka tu. Anasema vipi, mbona utumii ya kipa bora shehe au haikuwepo? Anasema hili bango tuweke wapi jamani? Yes, anasema Makolo kitu kinachoitwa tano kwao ni swala lisilokwepeka. Anasema Kamwe nataka okay. Anasema wakisikia tano wanakumbuka Minara. Hapo ngoja niweke sawa, Makolo ni klabu tano bora na okay. Elewa neno tano. Anasema huu mwaka kila kwenye mambo matano tumo, matabulale tu, sijui anasemaje. Anasema hata fine pia tumepigwa milioni 5 wao moja, yani msimu huu ni mwendo wa tano, tano tu. Anasema Ali Kamwe kama vipi, andaeni vipeperushi kama vile vya upendo na miujiza tuvisambaze nchi nzima hadi Kolos wapoteze fahamu. Anasema top 5 ya kibabe ipe maua yake na raiki zake, tumewaacha mbali. Anasema this is Young Africans mno tabulale. Anasema ali ile milioni 5 tuchange tusichange. Anasema ila la Aucho kufungwa sijaelewa kabisa. Yanga bingwa CAF Champions. Yes, hizo ni comment. Huyu anasema nini? Huyu anasema uzi wa CAF bana, juzi kuna mtu akaja na matango pori yake, mara rais wa Tandale akasema wao wanacheza vizuri kuliko bingwa wa African Football League na kusema wameacha mbali sana. Wengine leo CAF wanakuja na boom, wamebaki midomo wazi. Anasema na hii okay, anasema mnawasindikiza wenzenu hapo, ndo maana mmewekwa wa mwisho.
Anasema mtupe pole kwa lipi ikiwa sisi tunawasikitikia. Okay, anasema mbona nyie hamjawahi kusindikiza? Okay. Anasema kwa nini wanaume anasema wakiona hivi wanaishia kusonya tu, tumwacha mbali sana, mbali sana baba. Anasema hizi tuzo ni yetu, niamini wanayanga wenzangu, vigezo vinaturuhusu. Anasema ama kweli mwiko ukiwa nyuma akili zinahama, alafu virekodi vyenu ni vya kuundaunda. Ukiwa Utopolo Kwinyo akilalamika kisoda, anasema akilalamika kisoda. Okay, anasema hello mambo zenu. Anasema tatizo ni nini? Anasema wanayanga msijifanye hamunioni. Anasema Yanga tulipe milioni 5. Da, nimecheka sana, hela za mabango zinawauma. Okay, anasema bango lake likawekwe bungeni. Anasema wabaki waliocheza fainali tu. Yes, hizo ni comment ambazo watu wanaendelea kushusha hapo kwenye comment, kwenye caption ama kwenye post ya Ali Kamwe. Huyu anasema Club of the Year, mimi nimependa hiyo men, yani wanaume. Anasema semaji hii haihitaji bango kweli. Yes, anasema wanajuta sana kama tumewaacha mbali sana. Anasema nimefurahi sana, yani Yanga wananipa raha. Baada ya siku mbili tutasikia hamo tena. Anasema wewe kama klabu yako haipo hapo ichunguze ipo wapi tofauti na men. Anasema okay, comment ni nyingi kweli kweli. Anasema TFF kuzuia hili swala wameleta mkeka wao, hawakawii kusema na wao waliingia tano bora mwaka 93. Okay, anasema faini zetu za Taifa Stars zinafikirisha mzee. Okay, huyu anasema kwa utabiri wangu Yanga ndio timu inayoenda kubeba tunzo ya klabu bora ya mwaka, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa kipindi kirefu haikuwa inajulikana hasa kwenye mashindano makubwa kama haya, ila from now where na hakuna aliyetarajia kuiona Yanga hii ikifika fainali shirikisho. Okay, anasema basi Makolo akiona lazima watasema na hii ni offside. Tumewafunga hadi kwenye fine bwana. Mabango, andaa bango la fine, matokeo ya fine Simba moja, milioni 1, Yanga milioni 5. Yaani Simba milioni 1, fine ya Yanga milioni 5. Fine matokeo ya jumla ni 1 kwa 5. Wazee supu tena. Yes, hizo ni comment tunasema. Huyu anasemaje? Comment ni nyingi sana. Anasema mbali sana, mbona sababu iko wazi. Wamechukua timu zilizocheza fainali ya klabu bingwa na shirikisho wakaongeza timu moja ya klabu bingwa. Weka links za kafu ujionee uko nafasi ya ngapi. Anasema tano bora wanaojua wao ni ile ya Tabulale. Sema Ali Kamwe bora uposti tu kwa mara mwisho, maana hapo ndo mwisho wenu Utopola, msogei zaidi ya hapo. Anasema big club in Africa. Anasema wanatuchungulia kwa tochi. Yes, watoto wadogo hawa. Anasema eti oh, sisi watani zetu, tena watani zetu ni Al Ahly, Mamelodi, Wydad na huyu kiumbe sijui alilogwa. Anasema walisema wao wako level za Wydad na Al Ahly, mbona siwaoni? E bwana, hizo ni comment za wadau wakicomment kwenye kila ambacho Ali Kamwe ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Bwana, asante sana, endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo kutokea hapa Mashushu TV, the brand of East Africa.